Mimi ni mwanamichezo by professional, nacheza mpira wa meza, table tennis. Wengi wao Zanzibar hawauchezi, lakini ndio mchezo wangu wa damu na ninaucheza mpaka leo. Ukinigusa kule kweli naweza nikaonesha kidogo dosari, sababu ndio mchezo wangu. Lakini michezo hii mingine yote mimi sina timu, sina rafiki mwenye timu, wala sina interest. Tuelewane mapema. Kwa hivyo yote haya ambayo nayafanya ni kwa nia njema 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 kabisa. Lakini jengine nataka nikushukuruni sana kwa nyie wenyewe kwa wenyewe kuonesha ile taswira ya ZFF iko wapi na kwa nini iko hapa ilipo, kwamba tukubali tukatae kwamba miongoni mwetu sisi humu ndio ambao mnapelekea kuiharibu ile ZFF. Alikuwa mjumbe mwanzo, akaja akakosana na bosi akatolewa, akaungana na mwingine. Hivyo hivyo kama kwenye siasa vile vile. Kwa hiyo yule mmoja aliyosema ZFF inaharibiwa na wanasiasa, nataka nikwambie na nyie nyote wanasiasa ndio maana mnaiharibu. Mngelikuwa toka mwanzo mna wazo moja la kuiendesha ZFF, tusingefika leo hapa. Baada ya kujadili tuende vipi, hawa wadhamini washaanza kujitokeza. Wizara, we are very glad. Kuna mambo mazuri, manake wizara tumeyapata mpaka hatuamini kwamba kumbe sasa hivi tukikaa na ZFF ruzuku mpaka kwenye timu za chini zitapata. Na nataka nikuthibitishieni, hakuna jitihada ya Sefu wala Salomua, ni jitihada ya Tabia Maulidi Mwita na hawa. Muone ZFF wapi ilipofika. Natoa ufafanuzi wa Pemba. Pemba wamezungumza mambo nitaka kusema karibuni kama haya mnazungumza. Washachoka wenzenu pia jamani. Na wao hata kama sawa utasema kwamba wao wilaya si wajumbe wa mkutano mkuu, lakini na wao wanacheza mpira ambao unasimamiwa na ZFF.
Sadakta ma.
Kwa sababu barua iliyowazuia na barua ya pili iliyowaambia wacheze imetoka ZFF.
Sadakta.
Na inajua kama wale si wajumbe. Sasa wamewapelekea nini barua na wale si wajumbe? Tuweni wa kweli, tusitumike, tuweni wawazi.
Kabisa sadakta.
Uongozi wa ZFF ni mbaya, haufai.
Kweli.
Sasa nazungumza hapa mnielewe.
Ukisema ukweli utasapotiwa ma.
Na mimi kama mlivyozungumza kwamba kanuni, mimi sina maamuzi. Na ninakuhakikishieni ningekuwa na maamuzi mimi yule Magufuli huko nyuma ningekuwa shafuta wote.
Mungu akupe.
Lakini sasa si utaratibu, kuna kanuni za kimpira, sijui FIFA, sijui CAF, CECAFA nini, mimi siyatambui. Lakini ningekuwa wizarani kwangu zamani, sisi ni wadau, lakini licha ya wadau sisi ni walezi.
Ndivyo.
Mnapokwama hakuna namna, serikali ingie kati. Serikali nani? Hii wizara. Sasa mimi nataka niseme hivi, tumepokea yote na tutayafanyia kazi, lakini nimefurahi wengi wenu mliotoa ushauri kwamba ifikie mahala rais, makamu wa rais, ikibidi nayo kamati yao bora wawajibike mapema. Nadhani ifikie pahala tuchukue hilo jukumu sasa hivi la kutengeneza mazingira ya kutafuta viongozi wapya wenye ari na mori ya kukuza mpira. Nimepewa mwaliko wa kuhudhuria kwenye uzinduzi wa mpira wa miguu wanawake, Mapinduzi Cup, wanawake wanacheza. Tumeona kwa sababu waziri wetu mwanamke, wende kwenye uzinduzi. Nimefika kwenye uzinduzi kama Mungu, nimeona tu mambo sija nikawauliza. Mapinduzi ni Unguja na Pemba, kama wanaume watakapokuja kucheza mpaka bara tunachukua. Je, hizi timu vipi? Nikaambiwa hizi ni Unguja tu. Kwa nini wenzenu Pemba hamkushirikisha? Kwa sababu hapo ndo panapoanza migogoro.
Sadakta.
Nikaambiwa kumepangwa kila kitu mwanzo vizuri, rais tumemshirikisha kakubali. Mpaka jana anasema kwamba timu za Pemba vipi zinakuja, lakini hiyo toka aliposema timu za Pemba zinakuja apokee simu. Nikaona uongo, wakampigia watu kama wanne tofauti, rais simu hajapokea. Watoto washajiandaa kule, wanasubiri nauli, yeye kaahidi si pa kuwalaza, kaahidi vitu chungu mzima. Kwa kifupi, mpaka ile siku timu ndio ishaanza uzinduzi, watu wa kule hawajatayarishiwa kitu. Kweli kwenye hilo niliwaamulia, nikawaambia wasije, mtakuja kuwatesa watoto wa watu.
Hamna pa kuwaeka, hamna pa kuwalisha, hamna pa kufanya chochote. Tufunike kombe, mwana haramu apite. Chezeni nyie nyie. Na hapo kwenye chezeni nyie nyie, ZFF ndio inaandaa yote, lakini nakuelezeni mashindano ya wanawake yote mimi ndio niliyofanya. Kwa sababu wale washaingia uwanjani, hawana referee, hawana hizo 5,000 5,000, hawana maji ya kunywa, hakuna sijui ile siku ya mwisho zawadi, hakuna chochote. Alhamdulillah, tulitafuta tuliwatafuta na walituunga mkono kwa 100% na mashindano yakaenda vizuri tu kwa uwezo uliokuwepo. Nataka kusema kwa sababu nimesimama, lakini mimi nilisimama kwanza kama mwanamke, pili ni waziri in charge. Nimekuja kuonekana mimi sijajali. Sefu hapokei simu mpaka mashindano yanake yamekwisha. Rais gani upokee simu ya viongozi wenzio?
Sefu
Haiwezekani. Hatuwezi kwenda kwenye utaratibu kama huu. Mimi nataka nitoe maagizo, naibu katibu mkuu, wewe ni mtu wa michezo.
Naam.
Mrajisi tumekuteua, tunafahamu una jukumu kubwa.
Sana, Mungu atamsaidia.
Limezungumzwa swala la katiba la kanuni. Ni maoni mengi shapokea kuhusu ukiukwaji wa kanuni, lakini na hiyo kanuni yenyewe iliyokuwepo na katiba haiko vizuri. Hili ndo jambo lako la kwanza. Uwezo unao, kipaji unacho, ndio maana tukakuteua, kalishughulikie. Katiba ZFF lazima ikae sawa, iwe katiba ambayo ina maslahi ya vilabu, ina maslahi ya mpira, isiwe katiba ya kumweka mtu akateua watu akaja kumlinda kwa mambo ya kijinga anayofanya. Ni katiba ambayo itasimamia maslahi ya wengi, na pia katiba ambayo itaonesha dira na mwelekeo wa mpira wa miguu Zanzibar, na vile vile kufufua. Lakini vile vile naibu katibu mkuu, hili pia nadhani kwa upande mmoja pia ni la kwetu, lazima tutengeneze mechanism ya wakaguzi wa ndani waende wakakague pale ni mamlaka yetu, mapato, matumizi, watu wazaeka wakatusaidie kwenda kufanya uchunguzi, tuweze kuona upotevu unakuwa wapi, tuweze kuona matumizi yanakuwaje, kipi kinachopatikana, kipi kinachoingia, kipi kinachotoka.
Ushaambia zaidi. Ushaambia. Ushaambia.
Mwisho kabisa nataka kufupisha, hayawezi kuisha kwa leo. Nawashukuruni kwa kuja, yote mliyozungumza tunachukua tutafanyia kazi, lakini nataka nikuahidini kama Mwenyezi Mungu ataniweka hapa, haiwezi kufika miezi mitatu ZFF haijabadilika kwa namna yoyote. Come rain, come sun, ZFF hakuna namna. Tunayajua mengi kwa sababu hata huo utaratibu wa ZFF ulioingia tunaujua, maana ilibidi muujue. Kwa hiyo pale inapobidi wanasema inapobidi mbwai mbwai, fanyika hiyo hiyo mbwai mbwai.
Mbwai.
Bahati nzuri mimi mtoto wa Jang'ombe vile vile. Si taifa Jang'ombe wala si Jang'ombe boys, lakini na mimi mtoto wa Jang'ombe.
Wapi?
Na mnajua Jang'ombe ndio chimbuko la watu wenye misimamo, si wahuni, wenye misimamo. Sasa ifikie pahala tuseme imetosha. Sisi ni watu wazima, tuna akili zetu, tuna ufahamu wetu, Mwenyezi Mungu katupa maarifa. Haiwezekani taasisi inaongozwa na watu wazima inakuja kutuweka mpaka saa hizi hapa leo tumeacha shughuli chungu mzima kwa ajili ya kumjadili pengine mtu mmoja na uzembe wake au watu wawili kwa watatu. Haiwezekani. Mimi nachukua jitihada hiyo na ninakwambieni mtayaona kwa uwezo wake Allah. Tuombeane uhai na uzima, tuombeane nguvu.
Amina, amina,
Amin inshallah.
amina.
Ikiwa kwenye serikali amefanya maamuzi magumu na mmeyaona, haiwezekani kutushinda segment ya ZFF. Sijasema mimi, mmejiambia wenyewe. Muache, muwe wamoja, muwe na misimamo. Linapokuja jambo unalijua sahihi linaweza kuniathiri kidogo kwenye timu yangu, lakini la wengi na zuri ulikubalie, tupate kwenda vizuri, tuanze mwanzo mpya. Fursa na milango, yani kama ufunguo tu tunausie geti lile pale, tunasubiri kutulia, tulifungue, neema zije.
Ah.
Na uzuri wake rais wa nchi tumepata bahati, ni mtu anayeumwa na mpira.
Tukutana na waziri sisi.
Ileo saa 8 za usiku ukimpigia, kuna mfadhili fulani kasema nataka simu yako, nipe namba. Kama unavyosema Lidai, Mheshimiwa Rais 8 usiku unampata, na la kujenga na kusapoti hapo hapo. Sisi kama wizara, narudia, tushajipanga vizuri.
Kwa sababu tushaona dosari iko wapi. Swala la udhamini la ufadhili kwa upande wa wizara, nataka mimi nasema limekwisha sasa, lakini pale kwa binadamu wenzetu ambao watu wazima kama sie, lazima tufanye maamuzi magumu, tupaeke sawa, twende vizuri. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.